Ambalo nimekuja hapa kusimama kwanza kuwaomba radhi. Kuwaomba radhi wananchi wa Uhambingeto na wa viongozi wote wa wilaya pamoja na wa mkoa. Sipo tayari kuona leo tunazungumza hapa na wananchi wa Uhambingeto alafu katibu mkuu wa chama chetu Chama cha Mapinduzi alishatoa maelekezo. Sisi Wizara ya Maji hatuna kisingizio. Utekelezaji wa mradi wa maji unategemeana na fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha tunazo kwenye akaunti. Mimi ninachotaka kusema ukweli dhati ya moyo, hawa hawana kisingizio, ila kubwa msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, ni uzembe umetokea hapa. Kulikuwa kuna uzembe, wala hakukuwa na haja sisi mpaka tuje, lakini natoa tahadhari. Nadhani wataalamu mnanisikia. Kazi ya mhandisi wa maji, faraja yake watu wapate maji. Kazi ya mkandarasi ambaye amepewa na analipwa, jukumu lake ni kufanya kazi watu wapate maji. Hatutaki papa maneno hapa. Kwa hiyo maelekezo ambayo yametolewa kwamba ndani ya miezi 3 watu hawa wanywe maji, mimi nitasimamia hayo na lazima mnywe maji wazazi wangu. Na nataka nimwambie mheshimiwa mbunge hapa, na kwa bahati amekuja mjumbe wetu wa kamati ambaye ni mbunge wenu Mama Rita Kabati. Nataka niwaambie mradi huu leo mwezi huu wa 6, tunaenda mwezi wa 7, tunaenda mwezi wa 8, ikifika hii miezi 3 mimi ndo nitakayokuja kuuzindua huu mradi wa maji.